Tunapoangalia uwezekano wa kurudi tena kwenye PISA, kujipima kimataifa, lazima tutekeleze sera yetu ambayo sasa inasema, ukiacha hii batch ya employment ya walimu sasa hivi ambayo tumeshapeleka maeneo ambayo tutapenda yazingatiwe. Mabadiliko ya mitaala yanataka kuwe na somo la ujasiriamali. Walimu wanaoajiriwa tumeshaandika barua kuomba utumishi na wenzetu kwamba tuhakikishe kwamba mix iko sahihi. Walimu wa sayansi kuna shortage kubwa. Ukiacha hivyo, tuna kazi kubwa ambayo tunafanya sasa hivi ya kuendelea kuwaboresha walimu wetu, kuwapa fursa ya kujiendeleza zaidi, kujiwajengea uwezo mzuri zaidi. Hilo litaendelea na bajeti kila mwaka tunaweka kwa walimu wote. Na katibu mkuu, chini ya usimamizi wako, masomo ya sayansi ya STEM ilifanyika kwa nchi nzima. Najua hiyo tutaendelea kuifanya. Lakini wakati tunaboresha walimu walioko kazini, baada ya bachi ya employment, walimu watakaokuja kuajiriwa watakaa, watafanya mtihani. Wakimaliza kwenye mtihani, tutakuchukua kwa sababu umefanya vizuri kuliko wenzako wote. Ajira hii tusiangalie sana kama ni fursa ya mwanangu kuajiriwa. Angalia kama fursa ya mwanangu kupata mwalimu bora zaidi. Tukiangalia kama ni fursa ya mwanangu kuajiriwa, hizo fursa ni chache, tutagombania bure tu. Angalia wewe mwanangu akienda shule anapata mwalimu bora kiasi gani. Na wale bado wanaoona kwamba hili jambo si jema, wajiulize kwa nini madaktari wanafanya mtihani, wanamaliza na degree zao, wanaenda wanafanya mtihani, wanamaliza internship, wanafanya tena mtihani, ndio wanapata leseni ya kuwa mwalimu. Na sisi tunazalisha walimu wako wengi, nafasi za ajira huwa ni chache kuliko wale wanaotaka kuajiriwa. Sasa tunawachaguaje? Kigezo gani tukitumie? Je, tukitumie kigezo kwa kuchukua walio bora zaidi katika wale ambao wanatafuta ajira, au tutumie kigezo cha waliokaa mtaani muda mrefu zaidi, au tuchukue kigezo cha waliomaliza juzi juzi wanakumbuka walichosoma, au tuchukue kigezo gani? Kigezo ambacho kitatuvusha na kuvusha taifa letu ni kuhakikisha kwamba tunachukua walimu, kwa sababu katika puli ya wote ambao wanatafuta kazi, walio bora zaidi katika ya hao wanapata kazi, ili vile vile tuondoe shinikizo la mtu kusema jamani, mimi mbunge, mimi sijapata kazi, nisaidie kule nipate kazi. Mwambie kafanye mtihani, matokeo yatoke. Mimi kama mbunge sijapata hata siku moja mtu kaja nyumbani kwangu ananiambia, mheshimiwa mbunge, mimi mwanangu amemaliza form 4, matokeo ya form 5 hajaenda, naomba aende. Kwa nini afanye hivyo? Wanaona matokeo, wanajua kabisa hapa ngoma imeshachezwa, mchezo ushaisha, filimbi ishapulizwa. Ili uende form 5, qualification hizi hapa. Sijapata hata mtu mmoja, hata wale ambao darasa la 7 tu hawajasoma, akaja akasema nisaidie mwanangu aende form 5, kwa sababu anajua matokeo. Lakini walimu waliopo, narudia tena, watalindwa mpaka siku ya kustaafu na tutawajengea uwezo.
Leo tumekutana hapa katika kufanikisha utoaji wa taarifa ya hali ya ufaulu na ujifunzaji kitaifa, ambapo matukio haya yote yanafanyika katika mkoa wetu. Kipekee tunaendelea kuwashukuru sana na wizara, lakini vile vile kuipongeza Baraza la Mitihani la Taifa kwa kazi nzuri na kuwa na maono ya kufanya tafiti za tathmini ya kujua hali ya ufaulu na ujifunzaji wa wanafunzi wetu katika masomo ya sayansi na hata masomo ya hesabu, biolojia, Kiingereza na fizikia. Hali ya ufaulu ya masomo ya sayansi yamekuwa hayaridhishi sana hata katika mkoa wetu kwa ujumla. Kwa hivyo tathmini hii kwa hakika imekuja wakati mwafaka. Kwa sababu hiyo leo ndio tumekutana hapa kupata majibu kutoka kwa wenzetu wa Baraza la Mitihani la Taifa baada ya kufanya utafiti huo ulioendelea. Sisi hapa Tanga tumeona sekta ya elimu ambavyo imeweza kupata fedha nyingi sana. Tumeongeza madarasa mapya ya msingi na sekondari, lakini tumeweza kupata fedha za kujenga nyumba za walimu, lakini shule mpya za SEQUIP ambazo zimekuwa na maabara zetu zote za sayansi, fizikia, biolojia, lakini tehama na ukumbi wa maktaba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kwa upande wetu tutaendelea kuzisimamia miundombinu hizi zikamilike kwa ubora, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba Masuala mazima ya ufundishaji na ujifunzaji tunaboresha zaidi.
Taarifa iliyowasilishwa inatoa picha halisi kuhusu ufundishaji na ujifunzaji katika shule zetu za sekondari, lakini pia partly katika shule zetu za msingi. Mapendekezo yaliyotolewa yanaonyesha dira ya nini cha kufanya ili kuhakikisha kuwa ufundishaji, ujifunzaji na tathmini katika ngazi ya shule unaimarika. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tutaendelea kushirikiana bega kwa bega na wadau wote wa elimu pamoja na Baraza la Mitihani la Tanzania katika kuhakikisha kuwa masuala yote ya ufundishaji, ujifunzaji na tathmini katika shule yanaimarishwa kwa lengo la kukuza umahiri wa wanafunzi katika masomo hayo.